Tunasoma Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 15. Yohana 15 na mstari wa 4. Yohana Mtakatifu 15 na mstari wa 4. Biblia inasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisipoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Haleluya,
Amen.
Yesu anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kuna hii sentence ina maana kubwa sana. Yesu alitaka kusema hivi kwamba unaweza kukaa na unaweza kusimama. Kuna utofauti ya kukaa na kusimama. Wale ambao hawamjui Mungu, wale ambao hawajui nini Mungu anafanya, wale ambao hawajui mapenzi ya Mungu, hawakai ndani ya Yesu hao watu. Wale ambao wanajua nini Mungu anafanya, hao wanakaa ndani yao. Wale ambao wanafanya mapenzi ya Mungu, hao ndio wanakaa ndani ya Yesu. Naweza leta mfano kusema kwamba ukikutanisha mtu anasimama, aidha kuna maneno mawili, aidha anataka kwenda, aidha yuko anataka akae. Amen, amen. Sasa hautajua kama huyu mtu anataka kukaa au huyu mtu anataka kwenda, hautatofautisha. Lakini Yesu anasema kaeni ndani yangu. Kama mtu anakaa ndani ya Yesu, sasa Yesu naye atakaa ndani yake. Amen, amen. Ndio maana tunatakiwa katika maisha ambayo tunayoyaishi utafute kujitakia kukaa ndani ya Yesu na Yesu naye akae ndani yako. Maana Yesu akikaa ndani yako, hata kama mawimbi yangekuja, hata kama zoruba zingelitikisa chombo, hata kama upepo ungelikuja namna gani, hata kama magonjwa yangefika namna gani, hata kama jaribu lingekushika namna gani, hata kama ungepigwa magonjwa ya kiasi ya namna gani, lakini kama Yesu anakaa ndani yako, utamwambia Bwana, haoni kwamba tunaangamia? Haoni kama niko na shida hii? Kwa sababu iko ndani yako. Anasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya, kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Anasema uombe chochote ambacho unakitaka, yeye atakwenda kujibu, kwa sababu yuko present. Amen. Yuko pale pale. Haitakuwa siku ya kupiga simu, alo uko wapi, sijui nini. Yuko pale pale, kwa sababu yuko ndani yako. Hautamtafutia nafasi nyingine, sababu yuko ndani yako. Amen. Amen. Anasema asubuhi ya leo, kaeni ndani ya Yesu. Maana ukikaa ndani ya Yesu vitu vyako vitaenda sawa. Yesu akiwa ndani yako, maisha yako yatakuwa vizuri, familia yako itakuwa vizuri, kila ambacho unachokifanya kitaenda vizuri. Sijui mambo yako yatakwenda vizuri kwa sababu Yesu anakuwa ndani yako. Utakuwa na raha, utakuwa na fieri, utaishi vizuri, yaani vitu vyako vitaenda bien, hakuna tatizo lolote. Haleluya. Haleluya. Usiogope kwa sababu Yesu yuko ndani yako na atafanya kazi. Bwana tubariki. Amen.
Amen.